Oh yeah, yeah. Yelelelelelelelele.
Dokta, kama unavyoona hali ya ndugu yangu, hali yake imekuwa mbaya sana, nashindwa hata nifanyeje. Msaada pekee umebaki ni wewe, na kuomba msaidie ndugu yangu kwa hali yoyote ile.
Sawa, mimi nitakusaidia, ila hali ya ndugu yako sio nzuri, kwa hiyo inahitajika uwe makini sana. Naomba tuzungumze tafadhali, kama hautojali.
Zambi, zambi, zambi. Zambi, zambi, zambi. Zambi, zambi, zambi. Zambi, zambi, zambi. Uzuri sedisiwi naona jinsi anavyoniandama, sisemeshwi naona huyu mwenzangu mbona bara.
Samahani daktari, naomba niambie ana matatizo gani ndugu yangu?
Ni kweli hali ya ndugu yako sio nzuri, sawa, na inatakiwa ongezewe damu kama nilivyokuambia.
Sasa itakuwa gharama kubwa sana lakini, maana damu sio kitu kidogo.
Ndivyo ilivyo, kwa sababu kawaida ya damu lazima ingie gharama. Aidha kama kuna ndugu ambaye wa karibu ambaye atakuja kumwongezea damu aje.
Kakaangu, hapa nilipo sina kitu chochote. Naona fahamu fika, sio mara ya kwanza kufika hapa.
Mimi nikuombe kitu kimoja, sawa? Ondoa shaka, mimi nitakusaidia. Ila naomba na mimi nisaidie kitu.
Hebu niache. Msaada gani unaomaanisha huo dokta? Msaada wa kunipapasa? Huwezi kunisaidia bila kukupa rushwa ya ngono?
Nikwambie kitu. Unajua dunia sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo maamuzi yapo mikononi mwako. Umsaidie ndugu yako ama endelee kuteketea. Na ukichelewa sana utampoteza huyu. Sijui kama unanielewa.
Kuna muda natamani nirudishe siku nyuma, niokote dhahabu ambayo wajanja walikula. Laiti kama ningejua toka mwanzo mapema, nisingeruhusu mboni zangu hizi kukutazama.